Yes, bana, miongoni mwa video ambayo imeshangaza watu wengi sana, lakini pia imeshangaza baadhi ya madirector. So video ya Nandy featuring Jux pamoja na Billnass inaitwa Sweetheart. So moja kati ya ngoma ambayo audio yake ilikuwa inafanya vizuri sana and now wakachia visual video, lakini pia hivi karibuni katikati hapa walireduce wakachia AI video. Hichi ni kitu ambacho kimefanywa na wasanii hawa wawili kwa mara ya kwanza tu kufanya video ya AI. So sijaona msanii mwingine ambaye aliweza kuchapisha video yake au hit song yake kwa mfumo wa video wa AI. Sasa Nandy na Billnass pamoja na Jux wamechapisha na kuipandisha YouTube, lakini pia cha kushangaza mapokezi yamekuwa makubwa sana tofauti na watu ambavyo wamefikiria, kwa sababu muonekano ambao unaonekana kwenye video hii ya Sweet ni ngumu sana kufahamu kwamba hii video ni AI, artificial intelligence, kwa sababu kuna ufundi mwingi sana ambao umetumika kule. Ukiangalia kwa haraka haraka kama animation fulani ambayo ina uhalisia kabisa. So hizi ni baadhi ya video ambazo elishare pia Nandy na kudai kwamba video hii ni imetengenezwa na AI. Lakini pia cha kushangaza siku ya leo video imekamilika, ina siku moja tu, na mpaka sasa hivi video hii ina takriban ya watazamaji milioni 1. Hichi ni kitu ambacho kime shangaza watu wengi sana, ikiwemo pia madirector ambao pia ndo sehemu yao ya kutafuta ugali, kwa sababu wana direct ili wapate chochote kitu. Ikitokea swala kama hili lazima washtuke kwamba kwanza kwamba teknolojia sasa hivi inakuwa sana, kwamba ukitengeneza video na AI kumbe inaweza ikakupa namba kiasi hicho. So hii ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana hawajajaribu na wasanii wengi sana hawajajaribu. Mashabiki mbalimbali walikuwa wanajiuliza bana, upande wa pili madirector wataishije katika swala zima la kushuti nao wapate ugali, kwa sababu AI inakuja kama hivi kwa kasi sana na inatoa kitu kizuri sana. Kama video ya Nandy hii hapa imepiga watazamaji milioni 1. Vipi kwa madirector wetu wa Bongo itakuwaje? Lakini pia hapo hapo pia Alikiba imereduce ngoma yake ya Sela official video, na mpaka sasa hivi ina masaa 6 tu, na mwendelezo wake sio mbaya sana, lakini pia watu wanairelate, wanaicompare na hii video ya Nandy kwamba hii video ya Alikiba ambayo imeshutiwa na director halisia na hii video ya Nandy ambayo imeweza kushutiwa na AI au imetengenezwa na AI, ni ipi ambayo inaweza ikawa best? Tumeona ya Nandy watazamaji wamekuwa ni wengi sana. Je, Alikiba nayo itafanikisha kuwa na watazamaji wengi kama moja kati ya video kali ambayo imeshutiwa na madirector hapa Bongo, au tuachie kazi AI? Angusha maoni yako hapo, unahisi AI ina nafasi gani kwenye muziki wa Bongo Flava? Itumike au ndo itazuia riziki? Mimi naitwa Riziki Bwana, hii ni Bongo Plus TV.